Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekariri kwamba marudio ya kura za urais tarehe 26 Oktoba yatafanyika jinsi ilivyoratibiwa. Wakizungumza kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa katika bustani ya Uhuru, rais na naibu wake aidha walitoa onyo kwa wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo kwamba watakabiliwa kisheria.
Tafadhali patie nafasi pale
Sherehe za Mashujaa za mwaka 2017 zilitoa fursa kwa Jaji Mkuu David Maraga kuonana ana kwa ana na kusalimiana na Rais Uhuru Kenyatta.
watulivu.
Tangu Septemba mosi, mahakama ya juu ilipoubatilisha ushindi wake Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Ingawa maudhui ya maadhimisho yalistahili kulenga kumbukumbu za mashujaa katika sekta tofauti, kauli za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ziliangazia zaidi marudio ya kura za urais za Oktoba 26.
Next Thursday, we go back to the ballot.
Tunataka taifa letu la Kenya liweze liende mbele. Hatuwezi kuishi in what is called a permanent state of elections. Our economy needs to move on.
Japo kuwa muungano wa NASA umekuwa ukiendeleza kampeni za kupinga uchaguzi huo kwa kuwataka wafuasi wake kususia, rais na naibu wake wameshikilia kwamba ni lazima uchaguzi ufanyike.
Those who wish to vote must be allowed to vote, just as those who wish not to vote must be allowed not to vote, but our country must move forward.
Waliongeza kwamba usalama umeimarishwa kwa ajili ya uchaguzi huo.
That my administration is ready to counter any threats to our national security during and after the elections.
Yakiwa maadhimisho ya mwisho ya siku ya Mashujaa kabla ya marudio ya kura za urais mnamo Oktoba 26, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameitumia fursa hii kujipigia debe kwa kuwa raia wa Kenya wajitokeze kwa wingi ili kuichagua tena serikali ya Jubilee. Shadrack Miti, KTN News, Nairobi.